Nini kwanza?
Huu mtoko una maana nyingi sana, kwa sababu ukiangalia mbele lazima upate kujiuliza, ukiangalia mgongoni lazima upate viulizo. Yaani nimekuja na mtoko ambao kila mtu lazima ashangae namaanisha nini? Ya, ndio nilichokuja nacho.
Bwana, mbele kuna Yanga namba 6. Lakini nyuma kuna nini tuone kwanza?
Nyuma kuna kiulizo. Yaani kuna kiulizo kinawauliza wale ndugu zetu.
Geuka tuone.
Kiulizo ndo kama hiki hapa nyuma ambacho yani mtu akiniangalia lazima abaka anajiuliza yeye mwenyewe kuna nini kinachoendelea.
Safi.
Lakini asiponiuliza mimi kama mimi hawezi kupata majibu na maanisha nini.
Hem tueleze sasa kwa nini huu mtoko?
Huu mtoko kwanza ukiniangalia hapa mbele nilivyo, hii haimaanishi Yanga sita, inamaanisha mara ya sita. Inamaanisha mara ya sita. Yaani leo mtu anapigwa mara ya sita, ndo nachokimaanisha. Halafu hiki kiulizo nyuma kinawauliza wale ambao wanapigwa leo kwa mara ya sita, je, watajiuliza, watatoa majibu kweli? Wasipoyapata majibu leo, kiulizo kitaendelea kukaa miaka yote mgongoni, ndo ninachokimaanisha.
Na pengine unajiamini kwa namna gani? Wachezaji, ubora wa wachezaji au kitu gani hasa?
Yani kiufupi tuachane na wachezaji. Kwanza kwa mashabiki kwanza, hakuna mashabiki bora zaidi ya Yanga. Sisi tuna uwezo wa kuhimili tukakaa na shabiki yoyote, amevaa rangi yoyote, amevaa nguo yoyote, amevaa jezi aina yoyote, tukakaa naye. Lakini wao uwezo wa kuhimili hawana. Mimi hapa nilivyo nikienda kukaa nao wananipiga makofi. Lakini wao wakija kukaa na sisi hatuwezi kuwapiga makofi. Tunasherekeana nao na tunamaliza mpira vizuri. Hilo ni la kwanza. La pili, viongozi ni imara tuliokuwa nao, ndio maana tunafika hatua tunajiamini. Cha tatu ni uwanjani, uwezo tunao, kila mchezaji tunamwamini. Yoyote atakayepangwa hapo uwanjani wajue kabisa kiama kimefika kwa mara ya sita na hawawezi kukwepa kwa siku ya leo. Wao walukeluke tu, muda wao ukifika watatulia. Yeah.
Pengine hii mara ya sita mnaenda kuwapiga goli ngapi?
Hii mara ya sita leo nahisi ni kama chuma tatu tu, haziwezi kuzidi tatu. Wanakufa chuma tatu alafu tunatulia.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana.
Haina noma.
Asante.